Karibishe msikilizaji katika sehemu ya 16 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe, ikiwa leo tunahitimisha simulizi hii kwa uzuri kabisa. Sehemu ya 15 tuliishia pale ambapo Ana kamuona mama yake na Godwin akiwa anaombaomba kwa watu akiwa hana msaada wowote, na baadaye anapokea taarifa ya kwamba mama huyo amefariki. Ana anabaki kwenye maswali mazito kujiuliza ni kipi ambacho kimemkuta mama yule. Endelea katika sehemu ya 16 ya simulizi hii. Siku mbili baadaye taarifa ya kifo cha mama yake Godwin ilitangazwa. Hata mimi taarifa zile zilinisikitisha mno, japo alichangia pakubwa kuniharibia maisha, ila kifo chake kilikuwa ni cha mateso mno. Alikosa msaada hata mtoto wake, hadi inafikia anaomba msaada kwa watu. Swali jingine lililokuwa likinisumbua ni je, mali zote walizokuwa wakimiliki na mume wake zilienda wapi? Na mume wake yuko wapi hadi kumtelekeza mke wake? Kutokana na umaarufu wa Godwin, watu wengi walijawa na maswali mengi kuhusiana na kifo cha mama yake na alipo baba yake. Siku hazikupita jibu likapatikana alipo baba yake Godwin. Ilisemekana naye alikuwa mgonjwa mahututi mno. Hazikupita pia hata siku mbili toka taarifa za kuugua kwa baba yake Godwin zizagae, naye alipoteza maisha. Kifo chake kiliniuma mno, ila bado nilijawa na maswali mengi. Kuna nini nyuma ya pazia? Mbona Godwin anawatelekeza kinyama wazazi wake? Habari za chini chini, ilisemekana mke wake na Godwin ndiye aliyehusika kuwaua wazazi wa Godwin. Sababu ilikuwa ni kutoshika ujauzito. Wazee ilifika muda wakahitaji wajukuu kwa nguvu zote. Hivyo Margaret alipohisi hali si shwari, akaamua kuwatuliza kiaina wazee kwa kuwaua. Mwanzo sikuziamini kabisa habari zile, ila nikaja kuchunguza nikaona ni kweli Margaret ndiye alihusika kwa asilimia zote. Pia Margaret alikwisha mpiga ndumba Godwin, hivyo hakuwa na neno lolote afikapo kwa Margaret. Basi maisha yakaendelea kama kawaida, mambo yale yalipita, pia minong'ono ikapotea. Siku moja nikiwa napita pita, ghafla nilisita kidogo pindi nilipofika kwa muuza magazeti mmoja. Sikuamini, ila nilijisogeza zaidi ili nisome vizuri taarifa niliyoiona. Kuna taarifa iliyosisimua ubongo wangu na mwili wangu wote kwa ujumla. Taarifa iliandikwa kwa maandishi makubwa ya rangi nyeusi. Mjukuu wa marehemu Mkina aibuka mahakamani kudai mali zote za babu yake. Nilitamani zaidi kutaka kujua huyo mjukuu wa baba yangu ni nani, au labda Gift hakufa yuko hai. Nilihamasika kulinunua lile gazeti lile ili nikalisome. Nilikuwa na hamu kubwa ya kutaka kujua kilichoandikwa mule. Nilipofika nyumbani, nililifungua gazeti lile katika ukurasa ulioelezea kile kichwa cha habari. Gift Francis ambaye ni askari wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ amepeleka shauri mahakamani kuhusiana na mali za marehemu babu yake Mzee Mkina ambazo serikali ilizitaifisha. Aidha, Gift pia anamtuhumu Godwin kuhusika na mauaji ya babu yake pamoja na mama yake pamoja na mdogo wake mmoja. Mpaka sasa mahakama ya hakimu mkazi mjini Dodoma inamshikilia mfanyabiashara Godwin kwa mashtaka hayo, na kesi itaanza kusikilizwa kuanzia wiki ijayo. Ni moja ya aya chache zilizoliongelea swala lile. Nilipiga magoti, machozi yakinibubujika, kwani kwa miaka zaidi ya 20 mizima ilipita nikijua mwanangu Gift amekufa, kumbe yuko hai. Asante Baba Mwenyezi Mungu mkuu kwa kumlinda mwanangu. Sina cha kukulipa ukaridhika, ila nashukuru, hakika wewe ni Mungu. Nilishindwa hata kutoa maneno, nikawa nalia tu. Mwanangu, unajua mimi mama yako nimeshakufa, kumbe niko hai bado. Mimi pia nilijua umekufa, kumbe uko hai mwanangu. Siku hiyo nilifarijika kuona damu yangu ikiwa hai. Nimekuwa mpweke kwa miaka mingi, nikiishi kwa kujificha ficha ili adui yangu asinione. Sasa nitahakikisha na kuja hapo mahakamani ili kukamilisha ushahidi wote. Nakuja mwanangu, nakuja. Nilipiga kelele kwa nguvu huku nikijipiga kifua Kwani nimeshapata mtetezi wangu ambaye ni damu yangu mwenyewe. Nilijitahidi kwa hali zote ili nipate nauli ya kunifikisha Dodoma nikahudhuria mahakamani, lakini hadi siku ya kesi sikuwa hata na nusu ya nauli. Nilitamani hata kutembea kwa mguu, ila sikuweza, kwani umri nao ulikuwa umeanza kunitupa mkono. Lakini habari za yaliyojiri huko mahakamani zote nilizipata kupitia television. Taarifa zilikuwa zinasomeka: hakimu mkazi wa mahakama ya Dodoma amewataka mlalamikaji na mlalamikiwa kuleta mahakamani hati zote za umiliki wa mali zote wanazozishtakiana, pia hukumu itatolewa siku hiyo. Hilo lilinivunja moyo nilipokumbuka kuwa hati zote niliziacha kwenye nyumba yangu. Baada ya kukimbia usiku ule nikitoroka kifo, sikurudi tena kule. Siku ya hukumu ilipowadia katika mahakama ya Dodoma, niliwasili mapema kabisa nikitokea Mbeya ili kuja kuisikiliza hukumu, hali kadhalika kukutana mwanangu Gift tuliopotezana miaka mingi. Watu wengi walijaa mule mahakamani. Naomba ushahidi upande wa mlalamikaji, hakimu aliuliza baada ya kesi kuwa imeanza kusikilizwa. Mheshimiwa hakimu, kama nilivyoitaarifu mahakama kuwa ndugu Godwin alichukua haki ya babu yangu kizaa mama mzee Mkina kwa dhuluma, lakini kama haitoshi alituma watu kuja kutuua usiku tukiwa tumelala na mama yangu ajulikanaye kwa jina la Ana. Watu wale kabla ya kutuua walisema aliyewatuma. Mimi niliokoka baada ya kutoroka, japo walinifukuza, lakini nashukuru niliokoka. Mama yangu najua walimuua. Pia ushahidi kuhusiana na mali za babu yangu, nyaraka zote halali ninazo na nimezileta hapa mahakamani. Yalikuwa ni maelezo ya Gift mahakamani. Nilishangaa kuwa nyaraka hizo alizitoa wapi wakati niliziacha kwenye ile nyumba. Upande wa mlalamikiwa, hakimu alimgeukia Godwin. Hakuongea Godwin ila wakili wake ambaye alikuwa ni wakili wa familia yetu. Nilipigwa na butwaa kuona mwanasheria huyo huyo yuko upande wa pili. Mimi nimuulize huyu anayejiita mjukuu wa mzee Mkina, una ushahidi mwingine usio wa maneno kuwa Godwin ndiye alikuja kufanya tukio hilo nyumbani kwenu? Swali la pili, umesema kuwa ulikuwa na umri mdogo kipindi kile. Sasa hizo nyaraka unazotoa umezipata wapi kama sio kuidanganya mahakama hii tukufu? Maswali hayo yalinivunja moyo, kwani niliona mwanangu anashindwa kesi hiyo kutokana na ugumu wa maswali. Mheshimiwa hakimu, baada ya kuwatoroka wale wauaji, baadaye nilirudi nyumbani kwetu ili nione hali ya mama yangu. Kwa bahati mbaya sikumkuta, wala wale wauaji nao sikuwakuta. Basi mimi nilichukua begi langu la nguo ambao niliondoka nalo, kumbe ndani kulikuwemo hizo document. Pili, kwa kuwa nilikuwa na akili timamu kipindi kile, nilimkalili mmoja wa wale majambazi ambaye leo nimekuja naye na ataeleza mbele ya mahakama yako tukufu, Mheshimiwa Hakimu. Gift alitulia, kisha yule jambazi alianza kuongea. Miaka 20 iliyopita nilitumwa na bosi Godwin ili nikamuue mke wake wa zamani kwa sababu ya mali alizomdhulumu. Nakiri mbele ya mahakama hii kuwa nikiwa na wenzangu watatu tuliua mtoto mdogo, na kwa bahati mbaya hatukufanikiwa kuwaua mama na mtoto. Baada ya kutukimbia, ushahidi wa mawasiliano ninao na niliutunza miaka yote ile kama uthibitisho au ushahidi. Endapo Godwin asingetusaliti, basi tungeweza kuivujisha hii siri. Watu wote ndani ya mahakama walikuwa kimya mno wakati audio fupi ya mawasiliano ilipochezwa. Nahitaji mkaimalize kazi hiyo mara moja, msibakize kiumbe pale, hasa Ana na watoto wake wote, ili kusiwepo ushahidi. Bosi, malipo je? Usijali kuhusu malipo, ukimaliza kazi utapata ujira wako. Mheshimiwa Hakimu, yote yaliyozungumzwa ni hakika na mimi ndiye Ana, mama yake Gift. Huyu Godwin ni muuaji huyu. Niliinuka pale nilipoketi nikamkimbilia Godwin na kuanza kumsukuma kwa nguvu. Nilikuwa na uchungu sana kwa alionifanyia. Niliondolewa pale nikiwa na hema kwa hasira. Hatimaye shughuli zote zilikamilika, sasa ilibaki hukumu. Mshtakiwa, je, una cha kujitetea?
Naungama mbele za Mungu wangu, ni kweli niliyatenda hayo. Ilikuwa ni tamaa ya mali na mapenzi ndiyo yameniponza. Kabla mahakama hii haijanihukumu, naomba mke wangu wa zamani Ana atamke mbele ya mahakama hii kuwa amenisamehe ili nikatumikie kifungo changu salama. Godwin aliongea huku akibubuji kwa machozi. Nilisimama nikamwangalia Godwin kwa muda mrefu, nikakumbuka alionifanyia. Godwin mume wangu, katu sitokusamehe. Godwin na Margaret walihukumiwa jela kila mmoja miaka 30 na mali zote nikarejeshewa mimi na mwanangu Gift. Naam, hivyo ndivyo tunahitimisha simulizi hii ya Sitokusamehe. Mwisho wa ubaya ni aibu. Ni hicho ndicho ambacho kimemkuta Godwin katika kile alichokitenda kwa Ana. Hatimaye Ana sasa anaishi kwa furaha na mwanaye, mtoto pekee ambaye alikataliwa na baba yake Francis, ambaye ndiyo chanzo cha maumivu yote ambayo Ana ameyapitia. Endelea kufuatilia simulizi katika chaneli hii ya Hazina ya Simulizi. Tunahitimisha hivyo sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Hakika ni ngumu kusamehe kwa mtu ambaye amekufanyia matendo kama hayo.